Haya, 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 haya. Haya, haya, weka mipango sawa sawa hapo. Spika ya nchi imekuja. Haya, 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 haya. Haya, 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 mko sawa sawa, mko sawa sawa.
Kispika amefika.
Spika ya nchi imekuja, kaeni vizuri hapo. Ehe.
Kuna vibe semaji. Vipi?
Ukiwa mwandishi lazima uwe mfupi, maana naona hapa nyinyi wote
Mimi nimewazidi.
Warefu mmejipanga.
Mimi nimewazidi.
Ah, naona hapa aka hapa kaka mfupi, wewe bwana mfupi, aka hapa ndo yani, ai jamani. Ah, ehe, bismillah.
Hongera semaji. Fainali mmefanikiwa kutinga kwa ushindi wa kibabe zaidi, goli 3-0 dhidi ya Mlandege. Mmewafuata Young Africans na wao wanasema mmekuja mtegoni.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi hii leo, ushindi mnono kweli kweli, ushindi dhidi ya timu ya Mlandege. Ni ushindi ambao tulikuwa tumeutaka kwa muda mrefu. Sisi ni wale watu ambao huwa hatusahau. Mlandege msimu wa mwaka juzi ule alibahatisha kutufunga kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi, akajimaliza maneno na kuelekea katika mechi hii ya leo akajimaliza vile vile akihisi ya kwamba anacheza na Mwembe Makumbi labda au anacheza na Small Boys, umeona, akasahau kabisa ya kwamba anacheza na taifa kubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni mahususi na muhimu kwa ajili ya kukomesha mazoea na Mlandege, lakini kumkumbusha Mlandege ya kwamba sisi sio saizi yao. Ukiachilia mbali kumfunga, lakini tumemfunga kwa mateso makubwa, tumempelekea moto mzito, moto wa gesi, tumempelekea pumzi ya moto, tumemfungia booster ya kibabe, tumempiga goli tatu na mateso makubwa. Sisi Simba Sports Club tumetimiza malengo yetu ya kwanza ya kuingia fainali na malengo ya pili ya kumfunga Mlandege. Tuna furaha kweli kweli.
Mmeingia mtegoni kweli? Maana Young Africans wanasema mmewafuata sasa.
Sisi jana tumewaombea dua sana. Kwa mara ya kwanza tulipiga goti kwa Mungu tukiombea Azam afungwe kwa mara ya kwanza, na baada ya hilo kutokea tukafanya sherehe kubwa kweli kweli, na ndio maana hii leo mechi ambayo ilikuwa inachezwa dhidi ya Mlandege, unaona kabisa watu wanacheza wakiwa wanatafuta kitu fulani, wakiwa wana shauku na hamu na kitu fulani, na shauku yetu ilikuwa ni fainali ya tarehe 29. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa na shauku kubwa zaidi, ama tulikuwa na hamu nyingi zaidi kuelekea katika mchezo wa tarehe 29.
Hamu hiyo inaletwa na nini semaji?
Tunapenda kucheza mechi ngumu, tunapenda kucheza mechi kubwa, na mechi kubwa imefika wakati wake. Kwa nini usifurahie kwenda kucheza mechi hiyo?
Semaji, kuna watu walikuwa wanasema mnataka kujivunja leo.
Semaji, baada ya goli la tatu ni kama mlikuwa mkishangilia na mkiwaita wachezaji kwamba mnawaonesha kama bado goli mbili, kuna namna mlikuwa mnataka kwenda salamu.
Ya tulitaka tuwapige tano ama sita hivi. Kwa hiyo baada ya goli mbili zile tukawaambia wanajeshi wetu, acheni kushangilia, hebu okoteni mali, njoeni katikati mwa kiwanja tuanze haraka haraka tuwafunge magoli mengine walau matano hivi, lakini ikagoma, ikaishia kwenye goli tatu, zinatosha kabisa.
Mkiwa mnasema kwamba unafurahia kucheza mechi kubwa na Young Africans, wao pia walikuwa wakitamani kukutana na nyie kwa sababu tayari wameshajipata na wapo kwenye fomu yao.
Ya, wao kama wamejipata sawa, lakini sisi hatujawahi kujipoteza. Kwa hiyo sisi siku zote tupo kwenye fomu yetu, kwa hiyo sisi tuko tayari.
Semaji, lakini kuna watu walikuwa wanasema mnataka mkimbie dabi.
Haijawa sasa, shashinda. Kwa hiyo swali lako lilokuja nalo limekufa.
Mlikuwa mnataka kukimbia kwani?
Sijui umeelewa bana?
Ehe.
Hilo swali umekuja nalo kutoka nyumbani limekufa kwa sababu tumeshinda.
Walikuwa wanasema.
Sijui umeelewa bana?
Walikuwa wanasema, sio mimi.
Walikuwa wanahisi mtakimbia.
Tumeshinda sasa. Kwa hiyo hilo swali ulilokalili limekufa.
Mnajiandaje sasa na dabi ya Kariakoo hapa kwenye fainali ya Muungano? Lakini mara baada ya mchezo huo mna siku takriban 2 kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tena kwenye ligi kuu.
Ya nadhani haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa Tanzania kucheza dabi mbili ndani ya kipindi kifupi, lakini imetokea kwa mara ya kwanza kutokana na wingi wa mashindano. Hakuna namna, lazima tuishi kulingana na mazingira hayo hayo. Tuna siku chache za kujiandaa. Leo ni 20 na ngapi?
26, tuna siku tatu pekee ama siku mbili kwa maana 27 na 28, 29 tunashuka dimbani. Baada hapo tuna siku mbili nyingine za kwenda kujiandaa na mechi dhidi ya watani wetu ambao ni ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndani ya siku chache hizo tutafanya maandalizi, tutakwenda kupambana, kwenda kutafuta matokeo mazuri.
Mbele ya Young Africans wanasema kwamba Yanga wakiona kombe uwanjani basi shughuli inakuwa nzito. Simba mnajiandaje na mechi hiyo hapa?
Tunaanza kujiandaa kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho sasa ndio maandalizi rasmi. Leo ilikuwa ni Mlandege, tumemalizana nao. Sasa tunakwenda kujiandaa dhidi ya mpinzani wetu wa tarehe 29, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema tumejiandaaje na tumejipangaje. Malengo ni kuchukua ubingwa. Mpaka sasa sisi ndio timu bora kwenye kombe la Muungano, tukiwa hatujaruhusu hata bao moja. Tumecheza na kushinda michezo yetu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo malengo yetu hatutaki kuishia hapa, ni kuchukua ubingwa wa Muungano insha Allah.